Na mtazamaji wa J19, unaowatazama ni mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia ni wanachama wa klabu ya Simba kindakindaki. Na kwenda kuzungumza nao kwamba leo wanazindua tawi lao la wekundu wa Msimbazi Simba katika jiji la Dodoma, na leo wameshinda bao 3-1. Tutakwenda kujua mengi zaidi ambayo wametuandalia. Endelea kutufuatilia kupitia J19 mtazamaji.
Naitwa Samson Mwasakafyuka, shabiki mwanachama wa Simba. Tumechagua hapa kwa sababu ndio maana tunapokutana kila weekend mashabiki wa Simba kwa ajili ya kuburudika na starehe za Simba. Unajua Simba ina raha zake, na tulipewa fursa ya kufungua tawi hapa. Kwa hiyo tunashukuru management ya baa hii, tunashukuru management ya eneo hili, tunashukuru kwa ujumla wake wote ambao wamehusika, kamati ya hamasa ya mkoa wa Dodoma, viongozi wa mkoa wa Simba hapa Dodoma, tunawashukuru wote. Cha maana zaidi, kuna mtu anaitwa Skazi hapa Dodoma. Yeye ni mmoja wa watu wakubwa ambao wametupa nafasi na kutupa uzoefu wao kuweza kufungua tawi hapa. Kikubwa ni hicho.
Lakini mwanzo mlionekana kama mmezidiwa hivi kwenye mechi ya leo.
Ni kweli tulizidiwa, kwa maana kwamba plani ya kwanza haikukubali. Ukiwa timu kubwa una plani zaidi ya 4 kwenye mechi moja. Kwa hiyo plani ya tatu ikakubali. Ilipo kliki kila mmoja alikufa uwanjani. Simba ikatoka bao 3. Yeah.
Na wapinzani wenu mnawaambiaje kuhusiana na kujiunga na klabu?
Wapinzani wetu ni kama wengine tu. Yaani ligi hii sisi tunacheza tukiwa na amani ya roho. Kwa sababu timu zingine zote zinajitahidi kuwa kama Simba. Kwa hiyo sisi tuna plani 4, wao wana plani 1. Kwa hiyo hakuna namna usifungwe na Simba. Yeah.
Lakini mpo jirani, kwa nini mmefungua karibu na wao? Wao nao wana tawi pia eneo hili.
Tawi lao sio tishio, kwa sababu wao hawana starehe. Hawajadili kuhusu timu yao wanavyocheza ubora. Sisi tunakutana hapa tangu saa 2 asubuhi kwa mechi ya saa 10 jioni. Wao wanakutana saa 10 kwa mechi ya saa 10. Kwa hiyo tuna raha, ndio maana tumefungua hapa tawi. Yeah.
Unawaambiaje sasa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba?
Waandae raha tu, kwa sababu ninachokijua mimi tuna raha miaka 7 bado. Haji alisema tuna raha miaka 10, mimi nasema tuna raha miaka 11 kwa namna wanavyojiendesha wapinzani wetu. Hakuna namna ambavyo Simba isiwe bingwa miaka 11 ijayo. Au wewe unasemaje?
Jamani,
Ndio nimekwambia tuna raha miaka 11. Mimi nimeongeza mwaka mmoja kutoka kwa Haji, kwa tuna miaka 4, kwa hiyo bado tuna miaka 7 ya kuwa mabingwa nchi hii. Kama unabisha bisha tu, kwa sababu wengine wameamua kuishi kizamani, tumeamua kuishi kisasa. Kwa hiyo tumeingia Dodoma na mji mpya wa Dodoma. Tumekuja na hamasa mpya, tumekuja na maono mapya. Dodoma inaenda kuwa ngome ya Simba. Kwa kuanzia ilikuwa zamani wakati bado walikuwa wanafikiri inawezekana.
Sio ya Yanga. Sio ngome ya Yanga.
Mpira wa sasa ni akili, busara, hekima na fedha. Sasa ukikosa kimojawapo huwezi kufanikiwa. Yeah. Hii ndio Simba. Yaani tuna vyote. Tunachoshukuru Mo anatuambukiza tabia ya kitajiri, tabia ya biashara, tabia ya kiutawala, tabia ya umiliki. Kwa hiyo huhitaji kuwa na pesa nyingi kuendesha club, bali akili, utawala wa fedha. Mwanzoni tuliona jamaa zetu fulani walikuwa na tajiri ambaye hakuweka uzoefu wake wa biashara kwenye klabu. Tunamshukuru Mo ameweka uzoefu wake wa biashara kwenye klabu. Sisi ni klabu kubwa East African Central. Sasa Vita wana struggle kuzuia mashabiki wachezaji wao wasije Simba.
Naitwa Kamela Richard Mloso, mwana Simba kindakindaki.
Ndio. Leo umejisikiaje leo baada ya kushinda?
Nimejisikia vizuri sana na nilikuwa na imani kama nitashinda.
Kweli kabisa.
Sina shida na timu yangu.
Leo mkifungwa ingekuwaje leo?
Tusingeweza kufungwa. Tusingeweza kufungwa.
Kwa mpira ule ambao nimeuona mimi.
Sisi ni Simba, timu kubwa. Na Mungu ni watoto sana, hawawezi kutushughulisha.
Ni kwa nini nimekuja kuzindua hapa?
Tumekuja kuzindua hapa kwa sababu sisi ni wageni.
Ndio.
Na tunataka tuwe na umoja ili kuwa na hamasa kubwa, ili tuweze kuwapa hamasa wachezaji wetu, kuwafata kwenye mechi za mbali na vitu vingine kama hivi.
Mko wanachama wangapi kwa sasa ambao mmezindua leo?
Tupo kama 67.
Ambao mmezindua leo.
Na wengine hawakuweza kufika. Kwa tutafanya hiyo siku ya kwenda kucheza na Yanga, tutakutana kwa pamoja, tutatoa idadi iliyo kamili. Yes.
Unawaambiaje sasa wanachama na mashabiki wa Simba?
Nawaambia wazidi kuipenda timu, waitetee timu yetu, wasikate tamaa. Wakiwa wanaweza kukata tamaa hawawezi kufikia malengo.
Wapinzani wako unawazungumziaje nao?
Wapinzani wangu hawanisumbui chochote na nawaonea huruma sana mechi ijayo.
Mtatoka?
100%.
Kwa nini?
Uto. Sasa unaniuliza kuhusu uto ndugu yangu, niulize vitu vingine.
Kwa mtatoboa.
Yaani hao sina shida nao.
Naitwa Salum Ali Kitumbika, ni katibu wa tawi la Simba Sports Club mji mkuu Dodoma. Ama wekundu wa mji mkuu, hawanaga shughuli ndogo.
Na pengine tueleze kwa nini mmeamua kuzindua eneo hili na tofauti na maeneo mengine. Maeneo yako mengi sana katika jiji la Dodoma. Kwa nini hapa Annex?
Tumekuja Malaika Annex kuwaunga mkono wenzetu kwa sababu Simba, familia ya Simba sote ni watu wa moja. Kwa hivyo Malaika Annex tumekuja hapa, lakini jana juzi tulikuwa sehemu zingine. Tuko chini ya kamati ya hamasa ya mkoa wa Dodoma na unavyotuona hivi tuko pacha na mwanangu anaitwa Mose Boy. Yaani sisi popote tunakiwasha.
Na pengine kwa baada ya leo kuzindua, nini kinafuata?
Kinachofuata hapa ni tunaenda sehemu zingine, na pia nisaishe tu kwamba kwa kuwa hii habari inaenda mbali, sisi hatujazindua, tumeweka jiwe la msingi. Tumeweka jiwe la msingi. Kuzindua atakuja kuzindua viongozi wa makao makuu, lakini wameonyesha hali hawa Malaika, tumekuja kwa support kuweka jiwe la msingi. Kwa hivyo ni hatua kwenda hatua inayofuata. Kadi za ushabiki zimekatwa nyingi sana. Wamekata kadi hapa za ushabiki kama watu 47. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana, ni hatua kubwa sana.
Sawa. Mama karibu. Mama unaitwa nani?
Naitwa Flora Ahia Yona.
Eh?
Naitwa Flora Ahia Yona.
Ni mshabiki wa klabu ya Simba au ni mwanachama?
Ni mshabiki wa Simba damu.
Ndio.
Ndio.
Pengine unajisikiaje kwa leo baada ya kuweka jiwe hili la msingi?
Nimefurahi sana maana tunazidi kuongeza matawi.
Ndio.
Ndio.
Na wapinzani wenu unawazungumziaje?
Na wenyewe wafanye kama tunavyofanya.
Na pengine leo mechi ingeenda labda mmefungwa ingekuwaje?
Yaani ningejisikia vibaya, moyo ulikuwa unaniuma sana, maana nilianza kwenda kanisani, nilikuwa nimefunga na kuomba kwa ajili ya timu yangu Simba.
Ungejisikiaje?
Nilikuwa nimeshasononeka, lakini nikasema nilipokuwa nimekaa nikasema Mungu ni zaidi ya yote, tutapata ushindi. Na ni kweli Mungu kajibu maombi, tumepata ushindi.
Ndio. Na unawaambiaje kuhusiana na mipango ya klabu ya Simba? Tumeona mwaka huu mmechemsha kwenye klabu bingwa kwenye hatua ya robo. Hamkuweza kufikia hatua ya nusu fainali. Na malengo yenu yalikuwa klabu ya Simba kufika kwenye hatua ya nusu fainali. Pengine nini ambacho mtajipanga kwa mwakani sasa? Kwa msimu ujao katika michuano ya klabu bingwa.
Inabidi tujipange upya, tufanye usajili, tuongeze kama mastriker ili tuweze kupambana next time tufike mbali sana.
Bwana unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Yahaya Mtefu kutoka barabara ya sita. Yanga anapocheza na Simba ndo nabeba jeneza la Yanga. Jeneza la Yanga natopeza mtaa mzima, naanzia barabara ya sita, barabara ya saba, barabara ya nane, barabara ya tisa, barabara ya 10 mpaka mji mpya, nabeba jeneza la Yanga. Mimi ndio Simba kulialia, Simba kindakindaki.
Mngefungwa leo ingekuwaje?
Yeah?
Leo mngefungwa ingekuwaje leo?
Mimi kwa kweli leo ningefungwa, ningeenda kulala mlimani.
Mlimani mpaka asubuhi.
Yeah. Yeah, mpaka asubuhi.
Bana poa, nikushukuru sana mzee.
Mimi nakwambia hivi, sisi ni Simba, Simba sisi hatuwezi kuhangaika na watoto wadogo wadogo. Utopolo ni watoto wadogo.
Na mtazamaji wa J19, ndivyo ambavyo tunakamilisha mazungumzo yetu, na kumbuka leo ilikuwa ni siku ya kuweka jiwe la msingi, lakini uzinduzi utafuata. Kumbuka leo Simba wameshinda bao 3-1, lakini hali ilikuwa sio hali. Kipindi cha kwanza mambo yalikuwa tofauti kabisa. Mashabiki wa Simba naona walikuwa wakimya sana. Baada ya ushindi kidogo wameanza kuamka, lakini kila laheri katika klabu ya Simba, waendelee kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ili basi nao waweze kuwakilisha vizuri zaidi bara la Afrika na hasa katika medani ya soka. Mimi ni mwanaspoti wako, mwana ndingo wako, naitwa Nazairi mwana wa Mkude. Endelea kutufuatilia kupitia chaneli ya J19.